Ila kaka wewe muoga kuchoma sindano.
Ah, mimi sio muoga bwana. Sema tu yule pale anachoma vibaya. Yaani kama anachoma ng'ombe. Fya!
Pale nusura nicheke.
Ah, mimi kwanza nilikuwa nishaogopa pale. Ah.
Kwanza nakwambiaje, unaona hizi dawa hizi?
Eh.
Hizi zote unamaliza hizi. Sasa si muoga kunywa dawa hizi zote unakunywa.
Ah, lazima nimalize.
Hivi kaka, kwani mapenzi ni nini?
Mapenzi ni ile hali ya baba.
Nimesikia, ila nikusielewi kitu, yani sielewi maana nikaja kukuuliza.
Pumbavu mkubwa wewe. Haya, ndani huko.
Si nimeuliza tu nipate kujua.
Unauliza vitu vingine hata havikuhusu naingilia ingilia. Tunasikia huko mtaani unaanza kuuliza ujinga. Badala ya kusoma hapo unakaa tu na ujinga ujinga wako. Kaa chizi. Nenda huko kapike ndani huko, toka hapa kenge mkubwa. Pumbavu kweli. Mdogo hivyo miaka 10 hapo unaanza kuuliza mapenzi, pumbavu na kilo. Wewe unadhani kila kitu tu unatakiwa kijue. Badala ya kufocus na masomo inakalia tu ati kaka, ati mapenzi ni nini? Bombo Clatus.
Kibuzi mambo.
Wewe kuwa na heshima na adabu wewe. Wewe Shaloni. Wewe mimi unasalimia mambo? Kuwa na adabu wewe. Afu mbona uko lafulafu?
Kwani wewe inakuhusu nini? Ulafulafu wangu ndio nakuitia hapa. Nataka nikwambie kitu.
Yaani wewe wakunitemea kichochoroni, uje kuniambia mimi kitu. Kweli?
Ndio.
Ah, kitu ni kitu gani?
Kibunzi?
Mm.
No, swali. Eti unamjua demu wake Jay?
Chumba Kejei? Sasa wewe Shaloni, wewe unamuulizia demu wake Jay wewe wa nini?
Mm. Maswali yao ndio sipendi. Nimekuuliza unaniambia hivyo kama nani?
Ah.
Wewe nijibu swali langu.
Da. Sasa ndo nataka kuuliza wewe, wewe demu wa Jay wewe unataka wa nini?
Wewe unaniambia unaambia?
Ah, anaitwa Roda.
Anaitwa Roda eh?
Huyo huyo. Chembamba hivi kizuri.
Mm.
Eh, kisu unakijua kile?
Namjua.
Eh, sasa huyo ndo Roda ambaye ndo yaani pale Jay kafa kaoza.
Wewe ya kweli hayo?
Eh, Jay akilala huku, yeye Roda anamkia huku. Yaani wamefana faana, si unajua?
Nakujua. Manake hayo. Mm.
Haya, ushajua. Wewe unataka nini?
Acha umbea. Usinifuatilie. Mimi nimekuuliza hilo unijibu. Umesikia eh? Mwangalie.
Usije kama umeanza michezo mibaya Shaloni.
Mimi nimekuuliza, nijibu. Nimekuuliza demu wake Jay ni nani? Si umenijibu? Hujanijibu, umenijibu?
Nimekujibu.
Ata tatizo ni wote kaujua ili iweje?
Ah, mimi nauliza tu kwa sababu dunia inapoelekea hii mitihani.
Dunia ndo nini?
Kaswida hizi. Hizi kaswida kabisa hizi. Yaani kabisa kama mtu kichochoroni, kibonzi, mambo. Mimi kusalimia mimi mambo wewe. Mimi sikusema mkubwa kabisa kusalimia shikamoo. Da. Chana pandisha kisukari changu.
We tulia, unaenda wapi?
Wewe hebu nipishe mimi nipite, nitakupiga makofi sasa hivi.
Kaka Kezula mama.
Wewe chizi ni wewe. Yaani wewe mdogo wangu wa 10 huko afu unaniambia eti mambo.
Na ujiongeze.
Hivi wewe wazazi wako wanakuleaje?
Hii kaa zuzu. Kwani ukilelewa wewe lazima na mimi nilelewe hivyo hivyo? Bana, chana na kwanza wewe. Kuna kitu nataka nikuulize. Eti je, mchumba wako akutesi?
Wewe mjinga wewe, kama umetumwa nyumbani kwenu, ambie hivyo ameshindwa, sawa?
Tu kweli wewe, ni uongo. Akutesi?
Hebu nipishe hapo mimi.
Wewe jibu swali, akutesi au ndo sura solo?
Sasa nizuie kwa mara nyingine uone napokunyoosha.
Eh, uli hapa. Labda unaumizwa usemi sura solo. Sema una majonzi. Eh, unapigwa huko ndani labda unaumizwa unasema. Ukitoka nje mkavu, sema unaumizwa.
Kwa mtoto, yaani kama amekutuma nyumbani kwenu, basi waambie ameshindwa, washindwe.
Ulimtuma wewe au mwangalie ovyo. Mikaka mingine.
Ehe, shoga yangu niambie, maanake umeniita huku kichochoroni, nataka kuniambia nini?
Zuhura, leo kuna kitu nataka nikwambie.
Sema.
Zuhura, uje kakako mzuri.
Eh. He. Ah ah. Hivi wewe unamsifia wewe yani ili iweje yani?
Hii we vipi? Kumbe na wewe. Sasa si yule binadamu mwenzangu nataka nimpe sifa.
Uo binadamu, uo nini, uo nini? Kwanza ilifikia hatua gani unaniita huku na kuja kuniambia mambo yako ya kijinga? Eh? Hivi una akili wewe? Kakaangu mimi anakuhusu nini kuja kuzungumza? Kwanza mtu mwenyewe sijui una miaka mingapi wewe, alafu yule mwenzio ana miaka sijui 20 na ngapi huko amepita, sijui 22, sijui 20 na ngapi amepita. Wewe nakuhusu nini?
Maongezi yetu na miaka inaingilia naje?
Inaingilia kwa sababu yani wewe nakuangaliaga sana, yani unapenda tu kukaa na vivulana vivulana sijui nini. He, wewe unataka uharibikiwe au? Hivi ujifikirie wewe?
Nijifikirie mara ngapi mpaka hapa nishafikiria. Mpaka nakuja kuuliza wewe.
Siku nyingine ukija kuniita hapa kuniongelea upuuzi wako, tutakuja kupigana makofi.
Nataka nikuone umekufa. Si ndio nataka hicho?
Eh, ndio hivyo, yaani Jay msumbufu sana. Alikuwa ananisumbua. Leo tu nimetoka kutibuana leo. Ila sema tu ndio hivyo, bado nampenda. Sasa nitafanyeje sasa? Eh. Aya.
Mambo shosti. Mambo shosti.
Shosti. We mtoto.
Wewe kila mtu anataka akulilie tu. Wewe umekuwa nani wewe mwenzetu? Ah, we dada, we nimekuuliza vipi mtoto watu unamuulizaliza?
Ashakuona mimi namliza au ashakuja kwako analia?
Ashawahi, ndio maana nakuuliza. Kwani mimi mjinga mpaka nakufuata hapa? Hata kila mtu aonekane mjinga hapa eh.
E Mungu, kwa kizazi hiki.
Ah, we dada we.
Yaani mtoto mdogo na mambo unaongea, vitu unavyoviuliza, yaani hata viendani na wewe. Yaani nakushangaa sana yani. Hivi wewe una wazazi kweli wewe?
Kwani wewe vipi unataka unilipe kula?
Picha yako inaonekana sijui yaani
Ni ushanijibu, nenda mwangalie kuliza watoto wa watu tu.
Mimi nikuta hapa nipo zangu na maongezi yangu, wewe ndo umeniingia, wewe ndo wakwenda, sio mimi.
Wadada wengine bwana, sijui apoje. Mtu anakulilia kabisa. Unajielewa wewe kweli? Mtu anakaa anakulilia, yule naye ana akili anakulilia wewe. Upo bize vichochoro unaongea na simu. Eh, jamani.
Sasa unajua mimi nilikuwa naongea nani au maongezi yangu anakuhusu?
Haya ni usu bali nakwambia, sijui unanielewa wewe dada wewe. Tuheshimiane. Heshimu heshima. Nishakuuliza ushanijibu, nenda.
Kaka, nikwambie Sharoni jana kaniita huko vichochoroni, unajua ananiambiaje?
Vipi wenzetu, mnatoka wapi? Mtu na mdogo wake mnavyopendana, tazani kama mnazikwa wote.
Kwa hiyo.
Mungu wangu wewe, kumekucha. Yaani huyo mtoto muda si mrefu katoka kunisema, kanisema wewe, yaani mtoto kidogo lakini mambo yake.
Mtoto ana nini Mungu? Mtoto mdogo lakini
Sikiliza, kwa jinsi nilivyomuona yule mtoto.
Ndio hivyo.
Poa basi, hamna noma.
Haya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo Mama Sharoni.
Marahaba.
Mama Sharoni. Alafu Sharoni siku hizi ana tabia za kusifia wanaume. Alafu anasifia sifia sana kakaangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nimekuja kukwambia hivi, umkanye mwanao.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi kumlea mtoto wangu, si ndio?
Mimi sikufundishi kumlea, nimekwambia mkanye mwanao.
Una ganda lake la kliniki?
Mimi nimekuja kukwambia hivyo kwa sababu yule ni mtoto mdogo, siwezi kuona anaharibikiwa kwa sababu yule ni rafiki yangu.
Utasemaje mtoto mdogo? Wewe mkubwa hapo ulipo?
Hapana, mimi siwezi kumuona Sharoni anapotea.
Mtoto, usinipande kichwani. Kama umetumwa basi ujumbe mrudishie na aliyekutuma. Umenielewa wewe? Kwa hiyo umetoka huko kote miguu yako moja mbili tatu kwa mama Sharoni, si ndio?
Mimi nimekuja tu kukwambia.
Uniambia nini?
Kwamba Sharoni ana tabia mbaya na isitoshe kwamba kijumbe ya uwawi. Mimi nimekuja tu kukwambia.
Ah. Sasa haya, nenda.
Haya, sawa, ila mjumbe hauawi. Mimi nilishafikisha ujumbe. Tunaenda.
Haya, kimbia, potea. Muone kwanza mtoto mdogo hamna umbea tu. Nyenye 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 nyenye.
Nakwambia la kijumbe hauawi.
Nenda. Mwangalie mtoto mdogo hamna. Nyenye nyenye nyenye. Mbavu. Shatibua mimi.
Hii ndio unapenda kula kula tu.
Kwa hiyo nataka nisiwe nife.
Ufe wapi? Kufa ufi, ila acha ulo ulo.
Basi kaka nisinunulie.
Hey! Sio kwa sasa hivi tuna wewe.
Nunulie bagia.
Bagia? Mimi sina hela bwana. Afu sikiliza. Kula unakula sana kunenepa unenepi. Mambo? Wewe sikiliza. Nenda nyumbani sawa? Nakuja. Nenda kuangalia kombe la dunia.
Ni kaka, kombe la dunia si usiku.
Nenda nyumbani. Nani? Dada.
Kaka, kaka, kaka.
Unaye huyu.
Usisahau machungwa.
Nakuletea jamani. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bila shaka wewe ni mgeni mitaa hii kwa sababu sura yoyote ngeni ikija mimi naifahamu. Maana mtaa wote huu wauni wote wa mtaa huu. Mimi ndo kapteni wao. Wewe unatoka wapi?
Masaki.
Masaki huyo kishua huyo. Hasa kumkuja kwa nani?
Nimekuja kwa mamangu.
Mama yako? Mama yako anakaa huku?
Mm.
Anto mama nani?
Mama Mai.
Mamai? Mimi namjua Mama Mai ila tu.
Yeye ndo mamangu.
Huyu muuza vitumbua?
Mm.
Kweli Mungu akupe vyote. Yaani mama muuza vitumbua afu na kumbe ana piskali kama wewe kabisa, namna gani? Sikia, mambo yasiwe mengi. Nige namba yako ya simu tutawasiliana.
Ha? Kaka vipi?
Wewe Kiswaswadu. Nilikuwa nakutafuta kama shilingi. Kwani wewe mtoto, eh? Mimi nimekwambia vizuri tu, handsome boy mtu mweusi. Nimetumia busara zangu bana. Demo fulani ni moja mbili tatu. Sasa wewe umetoka hapa na miguu yako hiyo kama miguu ya bata, umeenda kumfuata demo wake Jay umemwambia. Maana yake nini sasa? Yaani wewe jamani wewe ndio nikupige vibao wewe mtoto wewe. Usishikie kiuno mimi sio bahasha yako, sawa? Vitu vingine kama mnaambiwa mama mnatumia akili, alafu kingine. Uone biashara gani na Jay?
Ushamaliza. Ushajichamba, yani ushachamba ombea, ushamaliza. Ushajibwatuka, ushajizalilisha, umemaliza.
Wewe unajibu mimi hivyo?
Nataka nikujibuje?